Sabato ya Mungu takatifu ni sign ya wale wamesikia wito wa Mungu na wamekubali kuitii Sabato. Lakini kupumzika Sabato takatifu ya Mungu, kuwa wa kanisa, haimaanishi umepata muhuri wa Mungu. Kwa sababu utapata wakati wa Yesu, walioua Yesu walikuwa wa Sabato. Ni wa Sabato. Hata kuna siku alitaka kuua yeye kanisani, alikuwa anasoma hiyo siku ndiye alikuwa anasoma somo kuu, si kuhubiri, ndiye anasoma the text, kitabu cha Luka 4. Yesu akasimama pale na akafungua mahali imeandikwa hivi katika kitabu cha Isaya, na akasema Roho wa Bwana uko juu yangu. Ukisoma hiyo ni Luka 4 ukianza fungu la 18. Na ukisoma fungu la 16 inasema ya kwamba naye Yesu akaingia katika sinagogi siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Fungu la 18 amesimama anasoma, kusoma tu hajahubiri. Alipomaliza akaenda akakaa, wakamwangalia, wakaona huyu vile amesoma hii ni tofauti na vile wengine wanasomanga, na wakaanza kuuliza maswali. Alafu akasikia vile anajibu, wakaamua kumuua. Biblia inasema they wanted to throw him on a cliff, wamwangushe kichwa chini, lakini akaponyoka akaenda. Sabato iliyofuata hakuja hii kanisa, alienda Kapernaumu. Hiyo ni Luka 4 fungu la 31. Hata wewe ukiona wanataka kukuua, toka, enda uende kanisa ingine, tusikuue bure kama wakati haujafika. Sasa hawa walikuwa ni wasabato. Wasabato, hata wakati Yesu anakufa msalabani wanasema vunja vunja miguu haraka haraka, sabato isitupate, isipate miili kwa mti. Ninajua nikisema hivyo utasema oh, kumbe wasabato ni wauaji, eh? Kumbe wauaji hawa, mnatuambia sabato wauaji. Ah. Elewa kuna mambo mawili tofauti. Kuna sabato inaitwa takatifu ya Mungu na kuna watu ambao wamesikia sabato. Kwa hivyo hawa walisikia sabato wakajiunga, lakini hawakubadilika. Kuja kanisa siku ya sabato hakumaanishi unaenda mbinguni. Kujua sabato haimaanishi wewe uko sawa.